Watoro. Kwa gani sasa?
Chuoni. Nasoma
Hayo yako utauliza wewe.
Mtazamaji, tukiendelea katika maonyesho haya, ikiwa tupo katika mabanda ya wananchi mbalimbali ambayo wameweza kufika katika maonyesho haya, ikiwa ni tamasha la saba tangu kuanza kwa maonyesho haya hapa visiwani Zanzibar. Hapa tunaye mmoja ya wananchi ambaye amefaidika na ameshiriki katika maonyesho haya, ataenda kutueleza kwa kina juu ya muonekano na jinsi alivyoyapokea maonyesho haya.
Sawa. Kwa jina naitwa Khadija Bas Hassan, natokea Mchangani. Mimi ni mshirika wa katika haya tamasha. Kila mwaka huwa nahudhuria tamasha. Kwa kweli nimeimarika safari hii tu, na si kila siku zikienda mbele tamasha linazidi kuwa zuri, sio? Kuna bidhaa mbalimbali hapa za kufaidika, mambo ya nyumbani, kuna mambo ya skuli, kina mama, vipodozi, vihandbag, umeona kuna seti za toto ambao za kuchezea. Ni sehemu ambayo tuseme kama ni sikukuu, ni sehemu nzuri tu ya kuhudhuria, na watu tunahudhuria kama kawaida, tunafika kina watoto pia naweza kapata michezo yao. Ni sehemu nzuri kwa kweli.
Kuna wananchi ambao hawajahamasika katika maonyesho haya, labda una ushauri gani ili waweze kufika katika maonyesho haya kwa kujipatia huduma na bidhaa katika maonyesho haya ikiwa ni tamasha la saba?
Sawa sawa, mimi nawashauri wahudhurie na wafike, wasisubiri kuhadithiwa majumbani, shoga yangu nimeenda, jirani yangu nimekwenda, kuna hiki na kile. Hapana, wafike wenyewe wajionee kwa macho yao. Ni sehemu nzuri kwa kweli, na vitu viko bei zake ni nzuri. Kuna baadhi ya bidhaa utakuta bei ni zile vile, lakini baadhi ya bidhaa bei zao wameshusha chini, tunaweza kupata kwa bei nafuu kabisa. Ni vingi ambavyo walivyoshusha, utapata bei nzuri tu. Kina mama mnatakiwa muhudhurie kwa wingi, mje mjionie wenyewe, msisubiri kuhadithiwa majumbani, mitaani, mfike wenyewe mje mjionie kwenye hili tamasha.
Asante sana mtazamaji, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani mwananchi huyu alivyotueleza juu ya mwamko wake hususan katika tamasha hili la saba tangu kuanza katika visiwa hivi vya Zanzibar. Tumeweza kuona bidhaa mbalimbali, lakini pia kuna huduma za kibenki, kuna huduma za kiafya na huduma nyingine nyingi ambazo zipo katika tamasha hili. Kwa maelezo zaidi usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.